Wow Arusha, wow Arusha, wow Arusha. Hapa nipo kwenye mnara wa Azimio la Arusha, mnara wa uhuru wa Tanganyika na baadaye kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambatane katika maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanafanyika hapa hapa Arusha katika jiji la utalii. Nakumbuka tu kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema elimu ya fedha
Msingi wa maendeleo ya kiuchumi.
kwenye uwanja wa Sheikh AmrI Abeid jijini Arusha. Na huu ni mwanzo tu wa makala haya, tunaanzia katika banda la Wizara ya Fedha. Hapa zipo idara mbalimbali na idara ambayo tumeanza nayo ni idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha. Mwenyeji wetu ni kamishna wa idara hii ya uendelezaji wa sekta ya fedha, Dr. Charles Mwamwaja ndio mwenyeji wangu. Twende tuone kile ambacho anakizungumza kuhusiana na elimu ya fedha hapa nchini. Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia, twende. Mbona Arusha, Dokta?
Haya ni maadhimisho na tunafanya maadhimisho haya ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa programu yetu ya kutoa elimu kwa umma. Kama mnavyofahamu, tunajua kwamba elimu ya fedha ni muhimu sana kwa wananchi katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo sasa kwenye ile programu yetu ya uelimishaji ambayo ni programu ya miaka 5, mle ndani kuna matukio mbalimbali ambayo tunayafanya. Na moja ya mambo ambayo yanatajwa kwenye hiyo programu ya uelimishaji ni hii wiki ya huduma za fedha kitaifa. Kwa hiyo tunafanya haya maadhimisho kila mwaka, na kama ulivyosema mwaka huu ni maadhimisho ya tatu, na tumekuwa tukifanya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo utakumbuka mwaka juzi ambayo yalikuwa ni maadhimisho ya kwanza tulifanya jijini Dar es Salaam. Mwaka jana tulifanya jijini Mwanza, na mwaka huu tuko hapa Arusha. Sasa hii programu ya uelimishaji ni ya kila mwaka. Kwa hiyo bila shaka mwakani tena tutakwenda mkoa mwingine mwingine. Lakini pamoja na programu hii tuna mambo mengine mengi ya elimu ambayo tumeyafanya. Na katika programu hiyo tulichopanga ni kwamba maeneo yote ya nchi hii tutayafikia, ikiwa pamoja na maeneo ya vijijini. Kwa hiyo Arusha kwa sababu iko kwenye ratiba, mwakani tutakwenda mkoa mwingine, lakini pia tuna programu nyingine nyingi tu ambazo tunahakikisha nchi nzima inafikiwa. Na kama mnavyofahamu ni kwamba kama taifa tumejiwekea malengo, na malengo yetu ni kwamba ifikapo mwaka 2025 tungependa takribani 80% ya wananchi wawe wamefikiwa na huduma hii, ili sasa moja waweze kuelewa masuala mbalimbali ambayo sekta ya fedha inatoa, lakini elimu ambayo itawasaidia namna ambavyo sekta ya fedha inaweza ikawasaidia kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Nimeona tumegusia elimu, hata kauli mbiu ya maadhimisho yenyewe inasema elimu ya fedha ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa nini? Na tumekuja hapa tumevutiwa na namna ambavyo taasisi za elimu ya mpaka awali wamekuja hapa katika siku ya kwanza hii, wamejitokeza kwa wingi. Kwa nini?
Elimu ni jambo la msingi sana. Elimu. Ndio maana utaangalia ajenda yetu kubwa ni elimu. Kwa sababu elimu inamsaidia mtu kwanza kumpa ufahamu, lakini inamuongezea uelewa, na kwa kuwa na uelewa mkubwa anaweza sasa akaweza akabaini fursa zilizopo na kuzitumia kwa namna ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo elimu ni jambo la msingi sana.
Labda sasa hii kwa kuwa ni elimu inawahusu, inawashirikisha kina nani?
Elimu ilivyo, elimu huwezi kusema inahusu kundi fulani kwa kijamii. Kwa kawaida elimu inamgusa kila mmoja. Ndio maana kwenye maadhimisho haya tunalenga makundi yote ya kijamii. Kwa hiyo kuna wananchi kwa ujumla wao, lakini kuna makundi ya vijana, kuna makundi ya jasiriamali, lakini tumewekeza zaidi kwenye elimu katika ngazi pia za chini, kwa maana kwamba ya shule za msingi na sekondari. Ndio maana kwenye maadhimisho hapa jijini Arusha tumekuwa tukiendesha pia mashindano ya uandishi wa insha kuhusiana na mada mbalimbali za elimu ya fedha kwa shule za msingi na sekondari. Na washindi wa hizi insha tunategemea kuwapa zawadi maalum ikiwa pamoja na vyeti, tuzo na fedha kidogo. Na hizi fedha tunategemea tutawafungulia akaunti maalumu benki ili tuweze kujenga toka ngazi ya chini kwamba kumbe fedha inatakiwa isimamiwe vizuri, uwe una kiasi kidogo cha akiba, lakini pia tuanze kujenga umuhimu wa kutumia hizi huduma rasmi. Kwa hiyo hao washindi watapatikana na watapewa tuzo za aina mbalimbali ikiwa pamoja na vyeti. Kwa hiyo hili swala la elimu kwa kweli ni swala la elimu ambalo linahusu rika zote, kwa maana ya watoto, vijana, hata watu wazima. Na ndio maana tunasema kwamba elimu haina mwisho na kujifunza pia hakuna mipaka. Siku zote elimu ni jambo jema.
Inahusianaje na masuala ya kimaadili sasa? Maana wengine wanasema unajua ukiwafundisha watoto masuala ya fedha na nini, na ndio maana leo tunakuja kuona tumetengeneza kizazi cha watu wanaopenda fedha tu na vitu kama hivyo. Hii inahusianaje?
Hapana, yapo ni swali zuri sana hilo, lakini tunachofanya ni kwamba yapo maudhui ambayo tunayaona ni ya msingi sana kujengwa kuanzia ngazi za chini. Kwa mfano, kama tunaposema umuhimu wa kuweka akiba, sidhani kama hili jambo lina madhara, na tunaliona kwamba kama likifundishwa kuanzia ngazi za chini, mtoto akaelewa katika makuzi yake kwamba kumbe ninapopewa shilingi 10 naweza nikatumia 6 zikabaki 4, na hizi 4 nikaziweka kidogo kidogo, akajengwa katika hali hiyo kwamba akiba inaweza ikakusaidia katika mambo ya dharura, lakini akiba pia inaweza ikawa chanzo kizuri sana katika kujenga mtaji, na pengine kukawa kuna utaratibu kila mwisho wa mwaka mtoto anakuwa amejiwekea malengo, mwingine anapenda kununua vitabu, mwingine anapenda kununua vifaa fulani, basi ile akiba yake ikamsaidia. Kwa hiyo tunashirikiana na wataalamu wa elimu kuangalia ni maudhui gani ambayo ni sahihi kwa viwango fulani vya elimu. Kwa hiyo hili tunalizingatia.
Labda mnajivunia nini tangu mwanzo sasa, mwaka wa 3 sasa huu?
Moja ni kwamba elimu ya fedha imewafikia watu wengi sana, kwa sababu hata yale mambo ambayo siku za nyuma yalikuwa yamezoeleka ni yanafanywa na makundi fulani, sasa hivi tunaona kwamba karibu maeneo yote ya nchi yamefikiwa. Na nitatoa mfano.
Yeah.
Kwa mfano tumekuwa tukitoa pia hizi hati fungani za aina mbalimbali. Nafikiri mnazifahamu hizi hati fungani. Lakini kwa takwimu zinazotuonyesha sasa hivi, kwa miaka michache ya nyuma, wanunuzi wengi wa hati fungani walikuwa wana sura ya kitaasisi. Sura ya kitaasisi. Lakini sasa hivi tunaona kwamba zaidi ya 80% ya wanunuzi wa hati fungani ni wananchi wa kawaida. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba elimu ya fedha imewafikia na wameanza sasa kuziona fursa mbalimbali ambazo sekta ya fedha inatoa, ikiwa pamoja na uwekezaji kwenye hati fungani. Lakini tunashuhudia pia matumizi makubwa sana ya benki. Idadi ya watu ambao wanatumia huduma hizi imeongezeka. Tunaona pia mwamko kwenye matumizi ya bima, lakini pia kwenye mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo hayo tunajivunia. Na sisi kwa kweli lengo letu ni kwamba tungependa wananchi wengi zaidi wafikiwe. Ndio maana pamoja na programu hii, moja ya programu nyingine ambayo inafatana na hii ni programu ya kutoa elimu ya fedha vijijini. Kwa hiyo huko nako tuna mikakati na mbinu nyingine nyingi sana, ikiwa pamoja na kutoka na kwenda vijijini kuwafikia wananchi kwenye maeneo ya mikusanyiko, shuleni, kwenye maeneo ya minada, masoko na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tutajifanyia tathmini baada ya miaka miwili, lakini tunaamini elimu ya fedha ni jambo la msingi sana.
Kamishna, ujumbe wako nini sasa kwa Wanaarusha? Maana maadhimisho haya ndio mgeni njoo mwenyeji apone.
Yeah. Ujumbe wangu kwa wakazi wa Arusha, lakini pia wa hapa mjini, viunga vya jiji la Arusha, lakini hata kwa mikoa ya jirani na Arusha, ningependa kutoa wito wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hii fursa sasa imeletwa kwao. Na uzuri wa maadhimisho haya ni kwamba yanawakutanisha wadau wote wa sekta ya fedha pamoja. Kwa hiyo ukija hapa utakuta watu wa masoko ya dhamana wako hapa, benki kuu na mabenki utawakuta hapa, watu wa bima, mifuko, SACCOS na kadhalika. Kwa hiyo tunatumia hii fursa moja kutoa elimu, lakini pia kuna baadhi ya huduma ambazo tunaweza tukazitoa hapa na zenyewe pia zinatolewa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi, kwa sababu hii ni fursa ya kipekee. Na kama ambavyo tumekuwa tukisema, Hakuna kiingilio chochote kushiriki kwenye shughuli hii, na tutakuwa hapa kwa wiki nzima. Leo ni siku ya kwanza, na kama mnavyoona ukumbi, maeneo, viwanja vimechangamka, na tutakuwa hapa mpaka siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nilichokuwa natoa wito waje kwa wingi na wasipange kukosa.
Naam, ni Dr. Charles Mwamwaja, huyu ni kamishna wa uendelezaji wa sekta ya fedha inayosimamiwa na Wizara ya Fedha ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukizungumza naye ikiwa ni mwanzo tu wa maonesho haya ya au maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha hapa chini yakifanyika jijini Arusha. Tuendelee kuwa hapa hapa, vipindi hivi vitakuwa vikitokea hapa hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Hadi wakati mwingine, Ndalini Media, popote tunakufikia. Elimu ya fedha.
Msingi wa maendeleo